Toka lini kwenye maisha yako umeona baba anachokozwa alafu mtoto akakaa kimya? Of course, mtoto huwa anaona thamani ya baba yake mahali popote pale. Unapoanza tu kumchokoza baba yake, basi hata kama baba yake ndiye mwenye kosa, mtoto lazima aingilie kati na kuhakikisha kwamba baba yake afanyiwi chochote kibaya ambacho kitamuumiza au kitamfedhehesha. Hiko ndo kitu ambacho amekifanya star wa muziki kutoka nchini Tanzania, kutoka kwenye record label ya Konde Music Worldwide, msanii wa kwanza kutambulishwa kwenye lebo hiyo anayefahamika kwa jina la Ibraah aka Chinga. Ibraah bwana ameingilia bifu la Harmonize na Rayvanny. Ibraah huyo unayemjua wewe, ambaye ana sifa ya kuwa mpole sana, ni mtu fulani ambaye yuko calm sana, ni mtu wa kusmile tu muda wote, lakini kumbe Ibraah naye ana upande wake wa pili. Endapo utamchokoza mtu fulani au endapo utafika kiwango fulani cha maudhi, basi na yeye anaingilia kwenye jambo. Baada ya Rayvanny kumshushia barua nzito sana Harmonize, lakini pia kuexpose zile teksti za, of course ni chats zake yeye, nikimaanisha Paula na Harmonize. Sasa Ibraah Chinga ameamua kuingilia kati na yeye kumpa neno kidogo Rayvanny. Ibraah ameposti picha ya Rayvanny kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuandika ujumbe mfupi ambao una maudhi ndani yake. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi nipo hapo kwa ajili ya kukujuza tu kila ambacho kinaendelea kwenye upande mzima wa burudani, haswa kuhusiana na hili sekeseke ambalo lipo sasa hivi kati ya Konde Music Worldwide na upande wa Next Level Music pamoja na WCB, kwa sababu tunapoizungumzia Next Level Music lazima tuizungumzie WCB kwa sababu ni lebo ambayo imeanzishwa na msanii aliye chini ya WCB. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Ibraah ameposti picha ya Rayvanny na kuandika ujumbe huu hapa mfupi. By the way, hii kwa ni picha ambayo imetoka kwenye album ya Rayvanny wakati anaandaa album yake ile Sound from Africa, aliposti picha mbalimbali. So Ibraah amedownload picha moja na kuandika kwamba kulazimisha tembo wa kujibu ikiwa hata nyati humwezi pia ni ujinga. Hebu subiri Awilo Longomba atujue kwanza. By the way, hiyo ni caption ambayo Ibraah ameiandika. Watu wanauliza, hivi ni kweli Ibraah ameandika hiki kitu kweli au ni nani? Mbona mambo yanazidi kuwa ya moto jamani? Konde Gang huku Next Level Music. Nini ambacho kinatokea kwa sasa? Huu ni uandishi wake kweli au ni Harmonize amemwandikia afa akamwambia mdogo post hiyo? Na waza ni kitu gani ambacho Ibraah kakifikiria mpaka kaamua kuandika ujumbe huu hapa ambao ameuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. By the way, Rayvanny yupo jikoni kuandaa wimbo special ambao inasemekana kwamba anamjibu Harmonize ambaye ameachia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Vibaya. Ni wimbo ambao Harmonize ameuachia kuelezea situation ambayo inaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuwa accused kwamba alikuwa anamtaka kimapenzi mtoto wa mpenzi wake. Najua Harmonize alikuwa anatoka na Kajala, so Kajala na mtoto wake anaitwa Paula. So inasemekana kwamba Harmonize alikuwa anataka kula kuku na mayai yake, na mwisho wa siku Kajala baada ya kusanukia akaamua kuachana na Harmonize. Harmonize kwa sasa tunasema gari liko juu ya mawe bana. Alina umiliki, alitembei, moyo umeshtaki. Ndio hicho ambacho kinamkuta sasa hivi Harmonize. So Harmonize ameachia ngoma inaitwa Vibaya, ni ngoma ambayo inaelezea situation nzima ambayo anaipitia kwa sasa hivi kuhusiana na mahusiano yake yaliyopita, na kwa ujumla tu Harmonize anataka kuwa na peace kati yake na Kajala, lakini pia amempa ushauri mambo mawili matatu ambayo Kajala anapaswa kuyafahamu kabla ya kufanya mambo yote ambayo anahisi yeye anayafanya kwa ajili ya kumdhalilisha Harmonize, badala yake yanakuwa hayana faida yoyote. So kama ulikuwa umepitwa na hilo pia, Harmonize ameandika ujumbe mrefu sana kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, akimtaka Kajala ku calm down, kuachana na masuala kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu anaweza kutumika bila yeye kufahamu, au sio? Harmonize ameandika haya hapa kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. This one from bottom of my heart. Siku zote naheshimu na nitaendelea kumheshimu kila mwanamke aliyewahi kuwa katika mahusiano na mimi. Ni ukweli usiofichika, nilianza na Jackie, then Sarah, kisha Kajala, kila mmoja kwa wakati wake. Na kwa hakika hawa ndio wanawake walionifanya leo hii nikawa Harmonize. Kwa pamoja tumepitia mazuri mengi na mabaya pia. Mara nyingi siziangalii tofauti pekee, naangalia zaidi nyakati za furaha tulizopitia. Ndiyo maana sijawahi kumdharau au kumuongelea vibaya yeyote kati yao. Isitoshe kusema na waheshimu na kuwathamini, na naamini ni zaidi ya marafiki na ndugu niowahi kuwa nao. Tofauti Hutokea muda wote bila kujali ni za aina gani au zitatokea wapi, ila moyoni naamini haziwezi vunja upendo tulioutengeneza kwa muda mwingi mioyoni. Harmonize anaendelea kuandika, siku zote nitaendelea kuwapa kipaumbele kama wanawake wenye nafasi kubwa sana. Ukiacha mama yangu mzazi, ningependa kuwaona wenye furaha ili hata kesho na kesho kutwa tuje kuzikana, maana hakuna aijuaye kesho yake. Naamini kuachana ni mwisho tu wa maridhiano kutokana na sababu husika, lakini sio vita wala uhasama au chanzo cha kudhalilishana. Na ningependa kuongea zaidi kuhusu K, hapa akimaanisha Kajala, amegoma kabisa hata kumtaja jina lake, ambaye naweza sema ndiyo mtu wa mwisho kumiliki moyo wangu. Leo tupo wazima, lakini hakuna anayejua kesho. Haina sababu ya kuonyeshana nani ni zaidi, nani kaumia au nani kakosea zaidi kuliko mwingine, kwani haina maana yoyote. Lakini pia ni kuwapa ushindi watu waliokuwa wakipambana kuona haya mahusiano hayapo tena. Kama ilivyo ada, nitaendelea kukuheshimu na kukuombea mafanikio mema. Umekuwa mtu mzuri kwangu, hususan kwa kipindi tulichokuwa pamoja. Kwa kuwa mimi sio mtu wa kueleza elezea sana ilikuwaje, ikawaje, nafunika kombe mwanaharamu apite. Lakini pia niwashukuru engineers wote mliofanikiwa kulikamilisha hili. That was good plan na imefanikiwa. Ila niombe tu iwe kwa amani, isiwe vibaya. Mona link on my bio. Umeelewa? Huo ndio ujumbe ambao Harmonize ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kufuatia kile ambacho kinaendelea sasa hivi kati yake pamoja na Rayvanny, au sio? Of course ni ujumbe mrefu sana ambao ameandika hapa Harmonize, na kila mtu ameweza kutoa pia maoni yake, mashabiki wametoa maoni yake. By the way, ngoma kali. Tukiachilia mbali nini ambacho amekiimba Harmonize, ujumbe ambao ameimba humo ndani kiukweli kabisa. Ameimba ujumbe ambao rafiki yangu ukiusikiliza unasema kwa huyu jamaa anaandika, anachora sana mistari yake. So Harmonize ameweza kufunguka bwana kupitia ngoma yake ya Vibaya. Ni ngoma ambayo inamuinsist mpenzi wake kwamba jamani, pamoja kwamba tumeachana basi tusiachane kwa ubaya, tufanye mambo yetu mengine yaende, sio masuala ya kuanza kutupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii hivi na hivi hivi na hivi. Hiyo sio culture yangu, siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi naheshimu sana wanawake, au sio? Ulikuwa ni ujumbe ambao Harmonize ambao ameuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Ukiusikiliza humo ndani nawaza Sara ataongea jambo gani? Je, Rayvanny naye atajibu kitu gani? Acha sisi tusubirie, kwa sababu hapa mtanange uliopo sasa hivi ni wa Rayvanny na Harmonize. Japokuwa Harmonize vita yake anaikataa vita na Rayvanny hapa, yeye anapigana vita na kile ambacho kinaendelea tu kwa ujumla, na ameongea na ex wake, hajaongea sijui na mtu mwingine, ila ameongea tu na ex wake kwamba awe makini, kwa sababu siku zote bwana maadui zake ni maadui zake yeye, waliokuwa maadui zake ni maadui zake pia. So wasidhani kama vile wanampenda sana kwa kile ambacho kinaendelea. Watu wanaona kama vile ni dongo kwa WCB, labda kwa sababu Rayvanny ametokea WCB na sasa hivi tunaona Kajala amekuwa karibu na watu wa WCB kama vile Juma Lokole na wengine. So anamwambia kwamba kuwa makini, kwa sababu hao watu usidhanie kwamba wanakupenda sana, wao wanataka kutumia, mwisho wa siku wakucheke, umeelewa? Japokuwa Harmonize kwenye ngoma yake pia humu hajapeleka direct lawama kwa mtu, yeye amemwambia tu ex wake, jamani tusiachane kwa ubaya, mambo mengine yaendelee, masuala ya kuachana kwa vita sio, ishapita na wakati haya mambo jamani, kila mtu afuate mambo yake, tumeshaachana basi tuendelee na maisha mengine. Of course hiyo ndio ujumbe ambao Harmonize anauzungumzia. Kama umesikiliza ngoma au umesikiliza wimbo huu wa Harmonize, sijui una maoni gani? Unaweza drop hapa chini pia maoni yako, lakini pia usiache kutucheki kwenye mitandao ya kijamii bwana. Huko Instagram sisi tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia Facebook tunapatikana kama Rick Media, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Na nikujuze tu kwamba unapaswa kusubscribe hapa kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu wa kwanza kabisa kupata info mbalimbali ambazo zinatoka nje na ndani ya Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kukujuza mengi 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 zaidi kuhusiana na burudani, haswa juu ya hili sakata ambalo linaendelea kwa sasa kati ya Harmonize na Rayvanny na Paula na Kajala, kwa sababu ni kitu ambacho kimeunganisha familia tatu tofauti.